Majadiliano, utandawazi na teknolojia vimeboresha ama kuharibu malezi kwa kiwango gani? Kama vimeboresha ni kwa kiwango gani, na kama vimeharibu pia ni kwa kiwango gani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Utandawazi kwa mimi naona umeharibu malezi, kwa sababu tunaposema utandawazi, utandawazi ni hali ya dunia kuwa kama kijiji. Yaani jambo linalofanyika Marekani, sisi kama sisi tunaweza tukaliona muda huo huo. Tunapitia nini? Kupitia vyombo mbalimbali kama vile simu, televisheni. Sasa kupitia watoto wetu, kupitia utandawazi wameharibika kwa sababu wameacha tamaduni zao na kuiga tamaduni nyingine. Kwa mfano, mtu anaweza akatumia simu akaangalia mitindo wanayovaa wazungu, akaacha tamaduni aliyolelewa nayo, akaiga mtindo wanaovaa wazungu ambao sio tamaduni aliyolelewa nayo. Kwa hiyo imeharibu moja kwa moja malezi katika familia. Nimejaribu.
Naomba tumpigie makofi. Asante sana. Mwalimu amesema kwamba inaathiri kwa sababu ya mtu anakopi tamaduni ambayo sio wa kwetu, analeta kwetu. Asante sana, umeeleweka sana mwalimu. Mungu akubariki. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Utandawazi mimi naweza nikasema kwa sasa umekaa nusu umeongeza na nusu umeharibu, kwa sababu neno la Mungu linasema, tazama nimekuwekea uzima na mauti mbele yako. Vitu hivi vyote Mungu aliviweka ili uweze kuchagua kilicho chema. Kwa mfano tukiangalia pia katika kitabu kile cha Danieli sura ya 12, haya yalitabiriwa katika ule mstari wa 4 kwamba wakati wa mwisho maarifa yataongezeka, na ndipo yalipoongezeka mambo ya utandawazi, ikiwa na maana ilikuwa lengo ni kupata taarifa kwa ujumla kwamba kinachotendeka duniani, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, kote tuwe tunalitambua. Lakini sasa bahati mbaya haya yamefichika, yanafichuka katika upande wa kuharibu sana dunia na sio kuisaidia sana dunia. Wakati wenzetu wanafikiri jinsi gani ya kuteketeza au kuangamiza kizazi cha Afrika, sisi tunafurahia kwamba ni utandawazi, unamnunulia mpaka mtoto iPod aendelee kucheza magemu kule. Yaani wewe unafikiri unamsaidia, lakini mzungu anafikiri jinsi gani nitampoteza huyu Mwafrika niweze kumtawala. Mimi naweza nikasema utandawazi kwa asilimia umeharibu, lakini kwa asilimia umetusaidia. Asante.
Asante sana, naomba tupigie makofi. Tunashukuru sana Luka ametuweka vizuri hapo kwamba kila kitu Mungu ameweka, tunachagua sasa. Kuna uzima ndani yake na kuna maangamizi ndani yake, lakini kwa kutokutambua wengi wanafuata yale madhara. Asante sana, imeeleweka vizuri. Naomba tuende swali la pili. Wazazi wanaweza kuweka mipaka gani katika matumizi ya simu na vifaa vingine vya mawasiliano? Au wazazi wanaweza kudhibiti vipi mawasiliano au matumizi ya simu yasiharibu malezi? Karibu sana mama kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wazazi tunaweza tukadhibiti watoto tunaowalea kwa kudhibiti habari ya uhuru, sababu tumewapa watoto uhuru. Mtoto hajamaliza hata la saba anatembea na simu, na mtoto yuko nyumbani anashika simu ya mama, anashika simu ya baba, anajua kuielewa kuliko. Hapo hatutaweza kudhibiti kwa mfumo huo, lakini tunaweza kudhibiti kwanza wakati mtoto anatamani kushika simu, awe ni mkubwa awe ni mdogo, lazima atambue madhara ya simu na umuhimu wa simu, kwa sababu kuna kipindi ambacho mtoto atafika mahali hatutaweza kuwazuia wasishike simu kwa umri ambao atafikia, lakini tuwe na kipimo cha kudhibiti uhuru wa kuachilia watoto TV. Kuta mtoto siku ya Jumamosi ana uhuru wa kufungulia TV masaa yote, Amefanya kazi, hajafanya kazi, anapewa, anaangalia. Ni mtoto yuko la saba lakini anakuambia mimi na flash. Mtoto anaenda anapewa kabisa, chukua nenda kaeke movie. Lakini ndani ya zile movie anajifunza nini? Je, hapo hatutaweza kudhibiti kwa mfumo huu, lakini tujitahidi kudhibiti kwamba tusiwape watoto uhuru. Mtoto ile anakaa anachukua, anaenda kubana movie. Mtoto anakuambia mimi na flash yangu. Hiyo flash umenunuliwa na nani? Umepewa na nani? Huo uhuru wa kutumia hiyo flash na wakati mtoto bado anasoma, anaupata wapi? Lakini sisi kama wazazi ambao tunatamani kupata kizazi bora chenye heshima, Biblia inapozungumza mlee mtoto hata sahau. Mtoto kweli hawezi kusahau. Hata mimi hapa nina neno ambalo niliambiwa nikiwa mdogo sana, lakini mpaka leo ile asili ya kwanza haipotei. Lakini tukianza kuwadhibiti mapema, tusiruhusu mbegu mbaya ikaingia, kwa sababu unakuta tumesharuhusu wazazi mbegu mbaya. Mtoto anakuambia mimi naenda kubana movie, anakaa hadi saa 5 saa 6 anarudi. Ile ni mbegu mbaya imeingia na bado anasoma. Atasoma saa ngapi? Ataenda kwenye movie saa ngapi? Huu uhuru wa video. Mnakumbuka kipindi cha mwanzo kuna watoto ambao hawaruhusiwi kufungua video bila idhini ya mama na baba. Lakini kwa sasa hivi sisi wazazi tunasema ni ukoloni, unambana mno mtoto. Tunasema baba na mama ni wakoloni, yani wamenunua TV lakini wana remote inafichwa. Baba na mama ni nini? Lakini wale wazazi nia na lengo lao wanatamani mbegu iingie njema kwa watoto, kwamba wajue hata kukaa kuangalia TV ni kuzuri kwa sababu ziko taarifa watajifunza. Lakini hata kupotezea mtoto muda kwenye TV, zile taarifa anajifunza kweli? Je, kwenye movie anaweza akajifunza? Je, na kwa umri wa mtoto alionao ni kweli ana ruhusa ya kukaa kuangalia movie au muda wake ni wa kusoma? Lazima tuangalie nyakati na majira, maana kuna nyakati ambazo mtoto kweli ni anasoma, unakuta mtoto anaenda chuo anahitaji simu, lakini tuwe tumempa madhara ya ile simu na umuhimu wa nini wa simu. Lakini mtoto yuko la sita ana simu, simu anapata faida gani? Mtoto yuko form 1 ana simu kubwa, ana simu ndogo, anakupigia mama muandalie chakula. Hayo ni malezi ambayo tuna, hiyo mbegu tulioiachilia kwa watoto, lazima sasa sisi kama wazazi tunaotaka kizazi kizuri na kizazi chenye mafanikio, kizazi ambacho tutapata baba bora na mama bora, lazima tuwadhibiti watoto, kuwapa uhuru wa kushika simu, watoto uhuru wa kuangalia TV, watoto uhuru hata wa kuingia kwenye makundi. Na lakini vyote wazazi, Mungu atupe neema ya kupata neema ya kuelekeza watoto na kuwafundisha na kuwaombea na kuwafundisha madhara ya makundi wanaokuwa nao, marafiki, ili kwamba akiingia kwenye kundi ambalo sio sahihi ajue kwamba kundi sio sahihi litaingiza mbegu mbaya kwa mtoto. Na tuwe karibu na watoto ili kutambua, maana kwa kadri tunavyokaa na watoto tutajua mtoto mbegu mbaya imeingia kwake au mbegu mbaya haijaingia kwake, anahitaji msaada namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo tunaweza tukadhibiti, na kwa kuwaelekeza na madhara yake tunaweza tukawasaidia watoto wakakaa katika malezi yanayopasa. Bwana asifiwe sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mama kiongozi. Ndio maana kizazi kilichopo cha watu wazima kiko hivi kwa sababu ya ukoloni. Kama ni ukoloni, basi ukoloni umesaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakoloni jamani ni wazungu waliokuja kututawala. Kwa hiyo inaonekana ukoloni wao ndio umewafanya wao kuwa bora duniani. Asante sana mama kiongozi. Karibu mwalimu. Na swali la mwisho la upendeleo atajibu Boni. Boni na nani? Swali linasema hivi: na sisi watu wa mwangaza sasa tufanyeje ili kurejesha malezi bora kwenye familia zetu na ndani ya kanisa? Hilo anajibu Boni na huyo mwenzake hapo, kwa kuwa nimeona mnaongea wakati nafundisha. Hilo mtalimalizia, itakuwa ndo swali la mwisho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika ile kudhibiti watoto kutumia simu na vifaa vingine, mimi nataka kusema wazazi tumekuwa tumewapenda sana watoto kupindukia. Hii ndio imesababisha kuwa unakuta watoto wanakuwa hivyo jinsi walivyo mpaka sasa tunavyokuwa.
Unaweza kukuta mtoto kama alivyosema yule nani wa kwanza, mjumbe wa kwanza, ni kweli unakuta mtoto, mtu anaanza kumfundisha mtoto wake simu, mtoto akiwa chekechea, mtoto anafungua kila kitu. Kama jana tumeona kuta mtoto mdogo kama huyo hapo anachukua picha mwanzo mwisho, baba amekaa pembeni kule. Sasa akiondoka tu mtoto anapekua vitu vyote kule, mafaili yote anayafahamu, anajua kila kitu. Kwa hiyo anajua kivyote vitu tena kibaya zaidi, mtoto afuate vile vitu vizuri, mtoto atakagi. Yaani mtoto ajifunze kile kitu kibaya ndo anakitaka. Na ukitaka kujua, angalia jio, hasa wa mama, angalia jio kule kwenye vibanda vya nani kule, vibanda vya kubana move kule. Nani wapo kule, kama wako watu wazima au wanaume wako kule. Mara nyingi unakuta ni watoto, unakuta kama siku waende shule, kuanzia saa hizi unakuta watoto wamejaa kule kwenye nani kule, kwenye zile studio. Watoto nibanie move fulani, nibanie move fulani, nibanie move. Ukiangalia hizo move zenyewe za kubana ni zile za mbaya kabisa. Hakuna mtu anasema nibanie kwenye sinema fulani nijifunze, hapana. Utakuta mtu anabana sinema si za nini, movie si za nini zile sijui. Hizo zinazozijua zingine mbaya kabisa. Mtoto anakaa mpaka saa 3, hata kama umeme hamna. Mtoto saa 3 namkuta yuko hapo stendi. Hapo mtoto sasa, mtoto hapo anajifunza nini? Ni kwamba sisi tunampenda mtoto kupindukia. Kwa hiyo kikubwa tunataka kusema, tuseme mtoto awe na limit. Kwa mfano, hawa watoto wadogo kwanza simu haruhusiwi kushika. Simu ya nini ya mtoto wadogo? Mtoto darasa la 7, darasa la 2, simu ya nini? Mtoto atakuwa itafikia mahali pake, itaita tu wenyewe. Mpaka utafikia nafika form, kwa sababu akishamaliza form 4 kwenda chuo huko, huko lazima utamfundisha, kwa sababu kuna vitu vingine anataka kusoma kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine anataka kusoma kwenye simu, lakini akiwa mdogo hapana, mpe kiasi. Kimfano kama jioni ile pale na wewe uwepo, mnaangalia labda taarifa habari na vipindi vingine vizuri vizuri, unamfungulia basi. Lakini kama akiwa hayupo, wewe ukiwa haupo kusimamia, funga. Na wewe una muda maalum. Tena muda maalum kwa nani watoto. Kimfano mbele kuanzia saa hizi hamna kufungua TV mpaka saa 1. Najua utakuwepo. Inamaanisha mchana unafunga. Ikifika saa 1 moja unafungulia. Yaani tuwe na limitation kwa watoto, tusiwapende kupindukia. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Sana, asante sana. Naomba tupigie makofi. Jamani, tunalojifunza kwa hawa wawili ni jambo la muhimu, maana ndio liko kila wakati. Kwa hiyo nafikiri tunachojifunza kwa wachangiaji hawa wawili wa sasa hivi ni tuzime TV zetu, tuweke marufuku watoto kuangalia TV, tuwape muda mchache. Lakini wana tabia, wakiona mama hapa ni mkali, wanajikusanya pale kwa jirani wote. Kwa hiyo tuungane tuwe kitu kimoja, kama tunakataa tukatae wote. Bwana apewe sifa. Asante. Swali la tatu ni kanisa linaweza kusaidiaje malezi ya watoto vijana katika zama hizi za utandawazi, watoto na vijana? Karibu Lameki na mama hapo kwa kifupi, alafu tutamaliza na Boni. Na
Asante. Swali linasema kanisa linawezaje kusaidia? Kanisa linaweza kusaidiaje katika zama za utandawazi? Asante, nachangia. Cha kwanza ni elimu ya kiroho. Kuna umuhimu mkubwa sana baba mchungaji kutoa elimu za kiroho sana kwa washarika wanaosali makanisani. Kwa nini tunasema elimu za kiroho? Tulipo hapa tupo duniani. Na mwanasaikolojia mmoja anasema kwamba vile vitu ambavyo sio vya muhimu ni rahisi sana kuingia kwenye kichwa cha binadamu kuliko kile ambacho ni cha muhimu. Kwa hiyo elimu inahitajika sana itumike au tupewe ili tuweze kukimbizana na hii changamoto utandawazi. Kwa mifano, saa hizi mtu unaweza kumwambia mtu soma Biblia dakika moja akasinzia. Lakini mtu mwambie soma gazeti au sikiliza mziki huu wa kidunia, anaweza kasikiliza hata masaa 6. Kwa hiyo ni muhimu sana tumuombe Roho Mtakatifu na elimu itumike sana ili tupate nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuzishinda hizi changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine hapo cha kuongezea, katika zama hizi za utandawazi, kupitia hiyo hiyo elimu, baba mchungaji, umeongelea swala la pombe au kimsalaba.
Hii hali nimeiona sana sana katika mazingira yetu. Alafu of course tunapotea. Kiuhalisia tunapotea. Mwangaza saizi watu wengi sana naamini tumetoka kwenye mfumo wa nyumba za mabanzi tunaelekea nyumba za bloku. Na wengi nilivyoangalia walipomaliza tu nyumba za bloku wameingia kununua magari, vyombo vya usafiri. Lakini walipoanza kuingia tu na hii zana ya kamnyeso umeingia hapo kwamba zana ya pombe. Na wengi wakishamaliza kujenga wananunua usafiri. Sana najiuliza tunaingia kwenye mfumo wa pombe afu tunanunua magari. Mbona kama tunakaribisha vifo? Bwana Yesu asifiwe sana. Siongei nikiwa na furaha sana, lakini naona hii effect sana itatukuta hapa. Kwamba tunaingia katika kufurahia yale baraka za Mungu, lakini sasa tunaingia katika kipindi tuko hatuna akili timamu. Maana pombe inaathiri kichwa, si ndio baba mchungaji? Afu Mungu anatupa baraka afu vichwa vyetu havipo sahihi. Mbona kama tutakufa mapema? Kwa hiyo pia ni ya muhimu sana tuzingatie hiyo. Asante mama, naomba nisaidie kuniongezea.
Asante sana Lameki, amejibu vizuri kwamba hayo makofi ni kwamba kamnyweso tuache, sio? Haya, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaweza kuwasaidia watoto kukabiliana na utandawazi. Moja, kuwafundisha maadili mema, kuwafundisha upendo, heshima, uaminifu na kumcha Mungu. Namba mbili, pia kuwaelimisha watoto kuhusu matumizi sahihi ya teknolojia. Kwa nini tuwafundishe? Kwa sababu atakuwa lazima teknolojia atakutana nayo tu. Kwa hiyo lazima tuwafundishe ili waweze kuelewa. Kingine, kuwalinda na madhara ya mtandao. Pale tunapowafundisha basi tunawaambia kabisa hiki kinafaa, hiki hapa hakifai. Kingine ni kuwapa nafasi za vipaji. Kama wachangiaji wengine walivyopita wamesema watoto muda mwingi sana wanakaa kwenye TV. Lakini tukiwapa nafasi ya kujifunza michezo wanapokuwa Sunday school au wanapokuwa shuleni, tunaweza tukawaokoa. Muda mwingi wanakuwa wanafanya mazoezi hata ya viungo, wanapata afya kuliko kukaa kwenye TV na kujifunza mambo ambayo sio. Na kwenye TV naweza nikaongezea hapo, kwa sababu mimi pia ni mwalimu. Saizi wenzetu wazungu kwenye zile katuni unakuta muda mwingine wazungu wameweka picha ambazo sio kwenye ule mfumo wa katuni. Ni kweli wewe ukifika unaona ile channel inaonyesha katuni, lakini ukikaa kuna muda yani zinatokea picha ambazo sio rafiki kwa watoto wetu. Kwa hiyo kwa kifupi, kanisa tujitahidi sana kukaa jirani na watoto na tuwafundishe. Lazima watakutana nayo tu teknolojia. Kwa hiyo tuwafundishe na kuwapa athari za madhara ya mtandawazi. Asante.
Asante sana mama, amejibu vizuri kwa dondoo za kutosha kabisa. Tunashukuru sana, Mungu akubariki. Tunamalizia na Boni, karibu. Na sisi sasa tulikuwa tunazungumzia kiujumla.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kimsingi ni kwamba kama sisi Mwangaza inatupasa tujue kitu kimoja. Kwanza nimshukuru mchungaji kwa jinsi ambavyo ameweza kutupitisha kwenye somo la jinsi tunavyoweza kutofautiana na swala la marika na pia tuwe tunaheshimiana. Lakini swala la kulea watoto katika mazingira yanayotupasa kimsingi limebaki tu kwa wazazi. Lakini kwenye Biblia nasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Ikiwa kama tunasikia kwenye matangazo, tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba watoto wanapofika mahali tunasikia wanafanyiwa vitu vya ukatili na vingine vinasikitisha, sababu kubwa inakuwa ni wazazi. Wazazi tumewapa uhuru, kama alivyosema mama mmoja hapa, akasema tumewapa uhuru mkubwa sana wazazi, watoto wanamiliki vitu vya ajabu sana. Lakini hata huko nyumbani pia tunashindwa hata kuwatuma mchungaji watoto wetu wenyewe. Unamtuma mtoto ambaye sio wa kwako lakini wa jirani, anakataa kabisa, anasema siendi. Kwa nini haendi? Ni kwa sababu malezi yamekuwa ya upande mmoja, na nia ya haya yote ni sisi kwa wazazi. Sisi wazazi ndio tunakosea sana. Lakini nini basi kifanyike kwenye swala la kanisa na Mwangaza kwa ujumla wake? Jambo la kwanza, tumche Mungu. Turudi magotini kwa Mungu, tuwafundishe watoto wetu njia iwapasayo.
Hapo tutaona kanisa likikua na likifanya mambo mazuri ambayo yatakuwa yanampendeza Mungu, na wazazi wote tutafurahia habari ya watoto wetu ambao sasa tunawalea wote kwa pamoja. Amina.
Kwa Boni, makofi. Asante sana. Boni amegusia habari ya marika. Sasa hivi kabla hujaongea kitu, fukuza watu ambao sio saizi yako hapa. Muongee watu wazima pekee. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Mwangaza na wazazi wa Mwangaza, inatakiwa kwanza watoto wetu katika malezi, sisi kwanza tukubali kuwapenda watoto wetu. Tutakavyowapenda watoto wetu na kuwa nao karibu, kuna uwezekano mzuri wa kuweza kuwasaidia watoto wasiweze sana kuharibika kimalezi kupitia mitandao, hasa wakati ule mtoto anavyokosa labda kukaa karibu na babake au mamake. Mara nyingi watoto unakuta muda mwingi sisi wazazi hatukai karibia na hao watoto. Basi hao watoto wanavyokosa hata ule upendo saa nyingine wa mama au upendo ule wa baba wa zaidi wa ndani kumlea kiroho na pia kikawaida kwa maisha yake, huyu kijana mara nyingi anapata muda mwingi wa kukimbilia katika makusanyiko huko, anakaa na vijana wengine, unakuta ndo mambo kama haya, wanaingia katika kuchati na kujifunza mambo ambayo mengine hayafai. Lakini sisi kama kanisa basi tunapokaa karibia na watoto wetu na kukaa kuwafundisha muda mwingine neno la Mungu, ukipata hiyo neema kuwafundisha neno la Mungu na pia katika kuomba. Kuna namna fulani kijana utamtoa katika sehemu ya magrupu mabaya, wakati wa kutumia sana labda mitandao, kuingia kwenye labda kuangalia hizi TV, unakuta muda mwingi anakuwa katika kuwa na ile hofu ya kile ambacho mzazi amemwambia, pia na katika lile neno la Mungu ambalo utakuwa umemfundisha mtoto. Asante.
Asante sana, hapa tumpigie makofi. Mama ameongea kitu ambacho nafikiri nitimishe na hicho tutakuwa tumemaliza, lakini hii hoja ya mama ni hoja nzito sana. Yaani jamii yetu tunaamka saa 11, mnafahamu wote. Tunawahi magari pale Ngare au kila mtu anakimbia anavyoweza. Asilimia zaidi ya 80 watu wa jamii yetu wanaamka saa 11 wanawahi pale. Kazi kule mpaka ziishe. Asilimia kubwa ya watu wanakuja nyumbani kuanzia saa 1, wengine mpaka saa 3. Sio ametoka kufanya mambo mabaya, lakini tunapanda Londros kule, tunaenda wapi? Tukirudi ni usiku. Hakuna namna mtu ataagana saa 11 na mtoto wake. Lazima anaacha mtoto amelala. Labda anamwacha na dada, anambia dada usimamie watoto waamke waende shule. Akirudi, hata kama utakuta hawajalala, yani unaweza kukuta wamelala au hutakuwa na muda nao. Bwana Yesu apewe sifa. Unamlea saa ngapi? Kwa sababu sisi tunajua mama wakati anaogesha watoto anakagua kagua kidogo, si ndio? Wale wa mama smart, anamuogesha huku unamwangalia angalia kidogo yuko salama kulingana na dunia yetu tulionayo sasa hivi. Ni mtu mkubwa ameshajua kuoga mwenyewe. Ile saa anavaa. Kinafiki nafiki hapo mama anajifanya vaa hivi umevaa vibaya, lakini unakuta mama anacheki cheki usalama upo, si ndio mama? Sasa kama unatoka saa 11 narudi usiku, huna muda wa kujua mtoto wako anaendeleaje. Nilitafakari nikakumbuka mimi nafikiri nililelewa zaidi Jumamosi. Kwa sababu Jumamosi kwa tunaamka asubuhi na mapema, tunaenda kukata majani, ileta tu tunaenda shambani. Watu wanashinda shambani pale, sana sana tunashinda shambani na baba. Maana yake mama atakaa kidogo ataondoka ataenda kupika. Sasa ile mnalima kwa sababu baba yuko hapo, watoto wawili watatu wako huku, wengine huku, mnalima huku mnaongea. Kuanzia asubuhi, saa nyingine tunaletewa chakula cha mchana kule, tunarudi saa 9. Lakini mimi nakumbuka mambo mengi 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 ambayo baba alikuwa anasema wakati tunalima. Hata mpaka issue za kuoa kila kitu.
Alituelekeza mimi nikiwa na kakaangu. Sasa unajua saa nyingine mzazi akiongea kitu, saa nyingine ule utoto unaweza usielewe. Lakini nafikiri mahali pazuri pa kulea mtoto ni saa unapika, mtoto wako yuko hapa. Si ndio mama? Ni saa unafanya kazi, mtoto wako yuko hapa. Huwezi kukaa ukasema sasa hivi ndo nakulea. Ile kuambatana ile ndio vitu vinazaliwa hapo. Anauliza sasa baba nimechoka. Mwanangu, usipofanya kazi hata mwanamke atakukimbia. Lima. Sifa ya mwanaume ni kazi. Anaongea huku jembe la shuka. Hiyo inaingia. Anakufundisha kwa vitendo. Bwana asifiwe. Sasa kwa hiyo hicho alichohitimisha nacho mama, alafu hapo unaangalia TV saa ngapi? Anajua mwenyewe muda aliokubana. Akifika pale anasema haya leo mkaangalie TV, lakini anajua mtaangalia tu lisali moja maana ishafika jioni. Anasema sijui kachezeni. Sasa umetoka shambani saa 12 anakuambia kacheze. Si anajua tu utarudi hapo sasa hivi. Kwa sasa wewe huwezi jua mtoto wako ameangalia TV saa ngapi, huwezi kujua ameangalia movie gani kwa sababu haupo naye. Hatuna cha kulaumiana hapa kulingana na hali ya maisha iliyopo, lakini kwa kauli aliyotoa mama tuhitimishe kwamba sasa kila mtu atafute muda na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ambao mnaweza kupata muda mkipambana ni wamama. Saa ya kupika usimwache mtoto wako sana. Hebu pika naye angalau hata mboga tu. Katika kupika utapata muda wa kushare mawili matatu. Na baba, weekend kama unaweza kuambatana na mtoto wako, tupate muda nao. Hata kumtoa mtoto out pia inasaidia. Siku umeamua tu watoto twendeni, sijui ni Sanya au ni wapi, kukaa nao tu itatusaidia. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Kwa mwenye sikio, mimi unajua wakati nawafundisha na mimi najifunza. Wakati namaliza nasikia kabisa huku rohoni kuna vitu nimejifunza, na saa nyingine nasikia moyo unauma kwamba natakiwa nifanye kitu. Kwa hiyo sitazamii kwamba wewe unayeangalia haujajifunza kitu. Waliojifunza tupungiane mkono. Hallelujah. Hatujachelewa, tupambane, tunaweza kutengeneza watoto wema kwa kizazi kijacho. Mungu awabariki sana, tuombe. Yesu, asante kwa hekima yako hii ambayo umetupa kupitia wachangiaji. Asante kwa hekima yako hii ambayo umetupa kupitia viongozi wetu waliotuandalia somo hili. Nakushukuru kwa Roho Mtakatifu wako ambaye ametufunulia siri hizi. Tunaomba isiishie kupita kwenye masikio yetu tu, bali utujalie neema ya kuyafanyia kazi haya tuliyojifunza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Engare Nairobi engare, kijito cha maji ya.